Zoezi la kumchagua Papa la mwaka huu ama conclave litakuwa ni mojawapo ya mashindano yasiyotabirika kuwahi kufanyika hapa Vatican. Asilimia 80 ya makardinali watakaoshiriki katika mkutano wa kuchagua Papa waliteuliwa katika kipindi cha miaka 12 iliyopita na Papa Francis mwenyewe. Aliwachagua kwa makusudi watu kutoka kila pembe ya dunia, lakini pia aliangalia utofauti wa kisiasa na mawazo miongoni mwao. Wengi wa makardinali watakaohusika ni wapya katika majukumu yao. Wengi hawafahamiani vizuri kwa sababu wanaishi maeneo mbalimbali sana. Ni mchakato wa siri kubwa na hamna mawasiliano ya simu. Tayari kuna majina yanayozungumzwa kama washindani wakuu katika mchakato huo. Kardinali Pietro Parolin, Muitaliano aliyekuwa kama naibu wa Papa Francis na anajulikana kama mwanadiplomasia mahiri. Kisha kuna Kardinali Luis Tagle, Mfilipino anayejulikana kwa mtazamo wake wa vitendo na ambaye maoni yake kuhusu masuala ya kijamii kama vile hali ya wahamiaji yanafanana sana na yale ya Papa Francis. Pia kuna Kardinali Peter Erdo kutoka Hungary ambaye hana maoni sawa kuhusu uhamiaji na anajulikana kwa kuwa upande wa kihafidhina katika mgawanyiko wa kitamaduni unaoshuhudiwa hapa Ulaya. Na pia yuko Kardinali Peter Turkson kutoka Ghana ambaye ni mmoja wa Waafrika wachache wanaotajwa kama wagombea wenye nafasi. Tusubiri tuone mshindi ni nani.